Mbele. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi kote nchini tunao wajibu wa kushirikiana na vijana wenzetu kuilinda dhamira hii ya rais wetu ya kuwaleta Watanzania pamoja, ya kujenga mshikamano wao, ya kuzika tofauti zetu, ya kufungua ukurasa mpya utakaotoa dira ya usawa, haki na maendeleo ya kweli kwa Watanzania wote. Na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema sisi kamwe hatutokuwa kikwazo cha dhamira hiyo. Kama kuna jambo huko nyuma ambalo kwa maneno ama matendo linaweza likatumika kama rejea ya kuzuia hiyo dhamira ya rais wetu, sisi tunasema tunaomba radhi na tuko tayari kushirikiana na rais wetu ili kuhakikisha dhamira yake haikwazwi na matendo wala maneno yetu. Lakini pia nataka kusisitiza vijana wote nchini tujitahidi sasa kuhakikisha dhamira hii njema inakuwa ni dhamira ambayo tutaibeba kwa moyo mmoja, tutaibeba kwa dhamira moja ili tuupate huo ukurasa mpya ambao Mheshimiwa Rais wetu anausema. Na nyinyi wote mnafahamu Tanzania ni nchi ambayo inaamini katika demokrasia, inaamini katika katiba. Na ndiyo maana baada tu ya rais wetu kuondoka, katiba ndiyo iliamua nini kifanyike. Na katiba ndiyo ikasema nani awe rais. Na kwa katiba hiyo na sheria zilizopo na taratibu na miongozo, tuna uhakika Mama Samia Suluhu Hassan atatuongoza vyema. Jukumu letu la msingi tunalotakiwa kulifanya kama vijana ni kuhakikisha hii dhamira njema alionayo rais wetu kuhusu umoja wa Watanzania, haki zao, usawa wao, mwelekeo wao kama taifa, sisi tunakuwa ndio nguzo imara ya kuhakikisha haya yanatokea. Tusiende tukachochea uadui, tukachochea chuki na uhasama, na kama yaliwahi kufanyika, sisi wote tuna haki na wajibu wa kuombana radhi na kuanza upya kama taifa ili kuhakikisha kwamba tunampa nafasi na fursa sawa mama yetu huyu aweze kutuongoza, si kwa sababu ya jana yetu tukaharibu kesho yetu ambayo amejipanga kuikabili vyema. Na ninarudia tena, yawezekana katika siasa zetu, yawezekana katika heka heka zetu za kutofautiana kimitazamo, yapo mambo ambayo huko nyuma yalipelekea umoja wetu na mshikamano wetu ukatetereka. Sisi kama Umoja wa Vijana hatuoni aibu kusema tunaomba radhi kwa hayo kama tuliyatenda, na tuko tayari kuyarekebisha ili kutengeneza jukwaa safi kwa rais wetu kuanza upya akiwa na watu walioshikamana na kuwa wamoja ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Vijana wa nchi hii ndio watakuwa wanufaika wa kwanza serikali ikiwa imara, na vijana wa nchi hii ndio watakuwa wahanga wa kwanza serikali ikiwa dhaifu. Ajira zikiumba, vijana watapata shida. Kilimo kikuwa cha tabu, vijana watapata shida. Biashara zikiumba, vijana watapata shida. Lakini haya yote yakienda sawa, vijana watakuwa wanufaika na watapata ujasiri wa kuitetea, kuipigania na kuilinda nchi yao. Kwa hiyo nawasisitiza vijana wa Chama cha Mapinduzi na ninawaomba vijana wengine wote nchini tuhakikishe kwamba maneno yetu na matendo yetu yanafanana na dhamira ya rais wetu ili kumrahisishia kazi yake mpya aliyopewa ya kutuongoza kama mkuu wa nchi na mkuu wa serikali.